Tumekutana wageni watupu pale Rwanda, unaona nilivyomlamba mbili pale. Na siku zote si ni kawaida yetu kumlamba mtu nyumbani kwake mbili, kuja hapa tunamkuja kumlamba na kitu cha 5. Ni kawaida yetu sisi. Kwa hiyo baada ya kumlamba ile Merrikh ambayo alikuwa anaonekana ni kigongo, mpaka mzungu amesema what this is a Yanga. Unaona anasema Yanga ni hatari. Mzungu anakuambia what this is a Yanga. Yaani nimemlamba huko maga kwa kina Putin huko kuna mzungu anaambia kwenye comment, amecomment pale baada ya Yanga kumlamba mtu mbili ugenini.
Mzungu yupi huyo?
Waka comment what this is a Yanga. Unaona yani Yanga inashangaza ulimwengu na kumlamba El Merreikh. Sasa kama mzungu mwenyewe anasema very good, very good Dar es Salaam Yanga African, atakuja na Mungu huyu mlima nini? Mlima Korosho na ngoja nikunyole.
Bwana, tuje hapa kimataifa. Mlirudi mmeikanda kama ambavyo unasema El Merreikh. Mechi ya marudiano dhidi ya El Merreikh wanaofuata hapa Dar es Salaam katika dimba la Chamazi Complex. Bwana, El Merreikh wamepania, wamekwambia ya kwamba tunaenda kupindua meza nyumbani kwao. Wanakuja kupindua meza, wanasema hivyo.
Unajua ndugu yangu bana, kuna vitu vingine kwa taarifa hizi hizo point ulioiona wewe, mimi naona kidogo ulikuwa umefumba macho. Kuna leo imepost El Merreikh wameomba CAF kwamba bwana tunaomba Yanga muwape pointi 3. Sasa tuwezi kuja huko shehe. Maana wakikumbuka Djibouti kilichomkuta ugenini, tumemlamba 2. Baada ya kuja hapa tumemlamba 5 kitu 5. Sasa El Merreikh baada ya kumdondoshea convoy ile, anakwambia yani akianza convoy tu ya mashabiki ugenini tumejaza uwanja, injinia kujumua wa nasikia kaandika barua CAF kule, anasubiria kujibiwa tu. Akijibiwa akasema hadi kwamba msiende Tanzania, wanaweza asije. Kwa sababu anakwambia Yanga ile isiponi chuma saba mzungu anaita G7. Eh bwana, nimekaa pale. Yanga sasa hivi ni tishio. Yanga kuanzia kwenye ligi, vilabu barani Afrika ni hatari kwa mashabiki, kwa viongozi, kwa wachezaji, tumekuwa ni bora kila idara. Nakwambia hivi, El Merreikh akija kukanyaga labda asije. Kija kikanyaga hapa hapa hapa. Hatua makundi na kwenda kufuzu nikiwa na magoli kama si chini ya 7 nikijumlisha na zile mbili kule 9. Kwa sababu mpaka sasa hivi tushajitenga, msiba Zambia, furaha Rwanda. Rwanda tunaileta mpaka hapa. Endeleza zile furaha zetu. Lakini sasa sisi hatupo kama Azamu. Azamu kadundua kule kuja hapo akaja akamsindikiza akamwacha mbele ya wazazi. Baba sasa hivi anauza ice cream anafunga madishi. Simbilisi na yeye jamaa wale wameposti wanasema kwamba itakuwa tumwache huku huku Zambia. Lakini mtoto huyu nimeona nikimwacha humu ndani kwenye kutoka atakuwa msumbufu. Sasa naona bwana nimsindikize mpaka kwa wazazi wake huko Tanzania, niende nikamwagilie mbali. Sasa siku zote Azamu na Simba, hawa watoto wa Mudi ni pipa la mfuniko. Sasa Azamu mfunga madishi kemu Azam Kola kashatangulia yuko hapa amembwaga hapa mbele ya wazazi. Sasa huyu muuza mwaneji na yeye anakuja kumbwaga na anamwacha papa. Hatua makundi kwenye michuano mikubwa kabisa barani Afrika. Mimi nafasi kubwa. Yaani yule Simbilisi ana nafasi finyu. Ila mimi Simbilisi kama ataingia kwenye hatua makundi, labda makundi ya WhatsApp, lakini sio kwenye klabu bingwa. Labda makundi ya WhatsApp. Hebu angalia mpaka sasa hivi wale wasemaji wale washachanganyikiwa tayari. Yule Ahmed Ally amepata matokeo kule, unaambia wachezaji mpaka wachezaji, viongozi, mashabiki hawajalala kule. Unaambia baada ya ule mpira kuisha kule, lile falana polisi kipenga. Naambia wameingia kwenye magari kama mbuzi waliojeruhiwa, wamerudi Tanzania usiku kwa usiku. Alafu yule Ahmed Ally kachanganyikiwa na yale matokeo, anakuja kuposti, anakuambia Yanga yatelekezwa. Yanga yatelekezwa. Sisi baada ya kupata yale matokeo, kwanza Kagame akatukaribisha twende tukale pilau Ikulu.
Utopolo.
Mimi nimeenda kula pilau na Kagame mimi. Wewe mimi nimeenda kula pilau na Kagame, sisi tumetoka asubuhi kule bwana. Na wakati wote tumetoka usiku usiku. Sisi tulikuwa tukiteremka njiani mashabiki wanatusimamisha. Kula ni bia, kula nyama mbuzi, kula nyama choma hapa. Tunasimamisha njiani.
Mnakula bure.
Tunakula bure, yani watu mtiani humo. Tulikuwa tunakunywa, tulikuwa tunakula, tulikuwa tuna yani vyakula vya kumwaga.
Kwani utopolo na wewe unakunywa?
Mimi kuna muhee yoyote yani nikaribisha siku moja uone balaa lake.
Unakunywa nini? Maji, soda au vitu vile vyetu?
Nimekwambia nakunywa pombe bia, sio Wanzuki kama Ahmed Ally. Maana Ahmed Ally mpaka anamtamka maneno kwamba Yanga atelekezwa. Ahmed Ally kashakunywa mkangafu na Wanzuki ndio maana anamtoka tu. Hivi nimekwambia Ahmed Ally, unajua yani mpaka mtu anapost anasema Yanga atelekezwa.
Almadiani anakunywa?
Ni kwa kula Iringa kule. Huyo kashakunywa mkangafu Wanzuki na Kangala kashalewa huyo. Sasa Yanga yatelekezwa. Hivi Engineer Hersi kajitolea kalipa uwanja ule wa Pele Kigali pale. Kila kiingilio cha mzunguko kule 13,000 mzunguko huo. Na kati Chamazi hapa inakuwa 5,000, lakini kule 13,000 kija kibongo bongo ni 23,000. Lakini Engineer Hersi akaamua kuhudumia ule uwanja wote, mashabiki tumeingia free pass, tumeingia bure. Nani anayeweza? Mtafutieni clip yoyote ya watoto wa Mudi kama ashawahi kununulia hata tiketi ya bure hata 2,000. Hakuna.
Na ndio maana ukiangalia hata convoy magari 100 leo naenda Rwanda, nitafutie magari hata 20 ya watoto mudi. Magari matatu yote wameyakodi kwa Mpalange, wameenda nani pale Zambia pale, magari matatu kweli. Alafu anakuja kulopoka anasema kwamba eti Yanga yatelekezwa. Hivi nikiwa kama rais wa yote Tanzania, nilishaagizaga mimi Wizara ya Afya ya hapa Tanzania akamatwa Ahmed Ally afungwe kamba za katani akachekiwa akili. Unaweza ukakuta nati kama mbili kichwani zimefaya. Yanga sisi tuna nguvu ya maana, magari 100, unafikiri jambo la kitotototo, magari 100 kwenda Rwanda.
Unataka useme kwamba Yanga unaiona ikifuzu, lakini mtani wako humuoni akifuzu kwenda group stage.
Kwenye michuano hii mikubwa kabisa barani Afrika, timu ilikuwa 4, alikuwa Simbilisi, Azamu, Yanga, Singida. Tunakwenda kubaki naona ni mimi peke yangu tu. Hao wengine labda wajiunge kwenye makundi ya WhatsApp huko. Hao ni makundi ya WhatsApp. Na kwenda michuano hii mikubwa kabisa barani Afrika, na kwenda kubaki mimi peke yangu. Simbilisi sioni pakuja kutokea. Na ile mama rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alosema kwamba naomba vilabu vyote vya Tanzania viungane. Mama Samia, naomba nisamee bure, mimi siwezi kuungana jamani. Yaani mimi natamani jamani, Simbilisa tolewa hata kesho mimi. Tena mimi Simbilisa kitolewa hata kesho, napika pale nyumbani pilau la nyama, pilau nyama wali, nitajidadambua mimi. Kwa raha zangu naalika mashabiki wa Yanga, hata watoto wa Mudi waje wale pilau. Yaani Mama Samia naomba nisamee bure bwana. Yaani mimi siwezi kuunga mkono. Yaani mimi nimebeba magodoro kichwani, alafu namuona mtu kabeba roba la misumari. Yaani mimi nikabeba roba la misumari. Simbilisi namuona kabeba roba la misumari, mimi nimebeba magodoro hapo kichwani. Sasa tu nikabeba roba la misumari nataka kufa. Kwanza mimi sio shabiki wa mpira, mimi shabiki wa klabu ambao ni Yanga. Kwa kuhusu hili la uzalendo, Mama Samia na Mama Samia najua ana nia nzuri, naomba nisamee bure. Mimi siwezi kushangilia wanyama jamani. Kajitwisha roba la misumari. Kwa michuano hii mikubwa kabisa barani Afrika, Mama Samia tegemee Tanzania hii kuna klabu moja tu, Yanga Africans.
Yanga Africa.
Yanga sisi tukicheza mechi akiwa ameachiwa na Profesa Nabi, watu tukifika uwanjani mechi akiwa ameachiwa kaze, watu tunakamata mapupu na mnaona tunasema mama yangu mpira gani watu uelewi. Unaona bana, lakini tunapata mama ushindi hivyo hivyo kutoka tulikuwa na wachezaji wazoefu. Lakini tunaona sasa baada ya kuondoka, baada ya kuja kuondoka na Profesa Nabi, baada ya kuja sasa mwenye mpira wake Pila Argentina, Pila nani, Pila Gamondi. Unaona ni jinsi gani Pila unaopiga sasa hivi mimi. Kwanza kwenye klabu bingwa tumeanza na dhidi ya Djibouti. Yanga sema anashindwa kutamka tu. Lakini mpaka sasa hivi anaiomba Yanga radhi kwamba inamuomba sijui tumsamee ili acheze mpira, lakini haieleweke sasa. Lakini sisi tulimwambia Feitoto kwamba unatoka chuoni Yanga unaenda darasa la kwanza ambao ni Azamu. Biashara washaisha, wewe unang'aa kwa ajili ya kina Ziziki, unang'aa kwa sababu ya kina Kisinda, unang'aa kwa kina Mayele, unang'aa kwa sababu ulikuwa na maprofessional, ndio maana mpaka wewe ulikuwa unaitwa Ronaldo mdogo, lakini huko ulikokwenda huko kama umeenda kujichimbia shimo akabisha. Yule pale Stephen Ombaradhi. Kwa kazi naweza nikasema katoka kubwa kaenda timu ndogo. Hiyo ndio maana nimekwambia.
Unataka useme kwamba Kaze kaya kanyaga.
Yaani Kaze kaingia mtumbwi wa vibwengo kule likokwenda na Mungu. Naweza nikasema kule kaenda choo cha walemavu. Nasema Kaze kapotea. Yaani bora angeenda timu yoyote, bora hata angeenda timu ya nje. Haiwezekani utoke Yanga uende na Mungu. Toka Yanga nenda labda TP Mazembe, toka Yanga nenda labda nenda nani labda Elmeki, toka Yanga nenda Kaizer Chiefs kama alivyofanya Profesa Nabi. Unatoka chuoni unarudi darasa la kwanza chekechea na Mungu. Timu ipo kama maembe, msimu huu ipo, msimu ujao hamna. Wai jamani eh. Hii Yanga ni chuo. Ukiangalia hata kwenye msimamo wa vilabu barani Afrika, Yanga kwenye top scorer vilabu vipo 50, Yanga iko nafasi ya pili kwenye vilabu. Sasa ndugu yangu unabisha nini kwa tembelee kwenye akaunti ya Kafu ya vilabu 50 barani Afrika, Yanga ipo nafasi ya pili, na ninavyokueleza nimekwambia iko nafasi ya pili baada ya kumdunda El Merreikh. El Merreikh ni moja kati ya timu kipindi cha nyuma ilikuwa inatusumbua, na ndio maana El Merreikh baada ya kuona Sudani kula kueleweke eleweke, maana kule kwake kila kichungulia anaona kutakuja kunilamba taba hawa, atanizalilisha mbele ya wazazi, ndio kisa cha kukimbia kuja Rwanda.